Chanjo hii ni tofauti na chanjo zingine zote. Mimi nimesoma shule, sio zuzu. Na nina shirika kule Marekani. Sikiliza vizuri, na shirika kule Marekani linaitwa Josephat Gwajima International Ministries kule Birmingham. Shirika la kwangu lipo. Ni shirika lililosajiliwa, angalia kwenye masijara za International Ministries ambazo zimesajiliwa Marekani, utaiona hiyo. Kwa hiyo kuna watu wa kutosha wa kufanya research. Si mimi tu, lakini research. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo nataka uondoe akili, unaongea na zuzu fulani wa kutokea Kawe. Unaongea na mtu mwenye akili, anajua kuzitumia na azitumie wapi na azitumie saa ngapi. Ndiyo maana maneno haya sijayasema mwaka jana au mwaka juzi. Nimelazimika kuyasema kwa sababu sasa chanjo imeshafika. Sina njia. Nitakapochelewa kuwaonya watu, watu wakapata matatizo, nitawajibika mbele za Mungu na mbele za dhamiri yangu. Kwa hiyo hii chanjo hii inaingia mpaka kwenye DNA, mpaka kwenye RNA, kwenye utu wa mtu. Mtu ukimwona mtu hivi, binadamu ni nini? Binadamu ni muunganiko wa mifumo. Hebu sema mifumo. Yaani mifumo ukiileta pamoja inatengeneza binadamu. Mifumo ni nini? Mfumo wa kusikia, mfumo wa kuona, mfumo wa kunusa, mfumo wa kuonja, mfumo wa uzazi, mifumo ukiileta pamoja na kuwa binadamu. Lakini mifumo hii na yenyewe inatengenezwa na organ. Organ kama moyo, figo, nini. Lakini organ na zenyewe zinatengenezwa na tissue, maana ya nyama. Nyama na yenyewe inatengenezwa na cell. Cell na yenyewe unaingia ndani unakuta vidogo vidogo mle ndani, sasa DNA, RNA, genes. Sasa hii chanjo unapochanjwa inaingia moja kwa moja mpaka kwenye utu wa mtu, kwenye ule uwewe. Ikifika hapo, mpaka leo hatujajua hii chanjo itaugeuza uwewe kuwa nini. Inaweza isiugeuze uwewe leo, ikaugeuza uwewe miaka 10 iliyopita au miaka 20 ijayo. Ni hatari ya kupoteza taifa. Tunaweza kupoteza taifa, na mimi sikubali hata kwa sekunde moja kupoteza taifa na Watanzania ambao Mungu hakuwajaalia hii hekima ya kuwaelezea. Kwa hiyo hiyo jambo la kusema vyombo vya dola viwe wa kwanza kuchanjwa, hapana leo, hapana kesho, hapana wiki ijayo. Na walio pamoja nami ni wengi kuliko walio pamoja na mwenye chanjo. Jambo la pili, wengine wanaofuata hapo kuchanjwa ni madaktari na manesi. Hebu tufikirie, ikitokea sasa chanjo ina madhara, sisemi ina madhara, ikitokea, kwa sababu hakuna stadi ya kutosha na hakuna mtu anayebisha hakuna stadi ya kutosha. Unayeona anabisha kapewa hela. Nataka mwanasayansi ambaye hajachukua hela aje hapa tujadiliane. Wale ambao mmeshachukua vidampa nyie hamna haja ya kuniambia chochote. Mwanasayansi ambaye hujachukua hela, nanisikia Mwanasayansi ambaye hujala hela ya watu kwa ajili ya kuwachanja, yule ambaye ana free mind to discuss. Lakini mwanasayansi aliyekula hela ya watu, utaniambia nini? Umekula hela vya watu, unataka kuwatimizie watu sawa sawa na hela yao. Na mimi siwezi kukubali utoe watu kafara wa Tanzania eti tuishie mahala hakuna taifa, watu hawazai, watu vichaa, watu wenda wazimu, halafu madini yetu na mali yetu ichukuliwe na watu. Hicho kitu, kila silaha itakayofanyika juu ya taifa letu haitafanikiwa. Sawa? Kwa hiyo kama ikitokea chanjo ina madhara, alafu kati ya watu ambao kuchanjwa kwao kuna uhiari ya ulazima, madaktari na manesi, alafu ikatokea chanjo sasa ina madhara, maana yake manesi wote wameshazulika, madaktari wote wameshazulika. Sasa sisi tuliochanjwa tunakwenda kusaidiwa na nani? Kumsomesha daktari mmoja mpaka wa daktari ni miaka 5, unaongezea na mwaka wa intern wa 6, na mpaka kumfikisha wawe specialist ni miaka, wamechanjwa wote sasa. Yaani taifa halina daktari, nasema kama chanjo ina madhara, halina daktari, halina nesi, wakati huo halina polisi, halina jeshi, halina mgambo, halina usalama wa taifa. Wewe hata akili huwezi kutumia hicho kitu, hakiko sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo issue ya kuchanja madaktari na manesi na yenyewe nasema ni baya sana kuanzia hawa. Baya sana. Jambo la tatu, ishu nyingine, kuchanja viongozi wa dini. Kwenye ule mtiririko waliomo ni viongozi wa dini, eti na GWAJIMA unayemwona huyu. Kati ya wale wa kwanza kwanza kuchanjwa na Askofu GWAJIMA naye yumo kwenye orodha mle. Sasa viongozi wa dini ni wajenza wenza wa nchi na serikali. Kazi ya serikali ni kutengeneza sera, hebu sema sera, ambazo wananchi wanakuwa wanategemea kutoka kwa serikali. Kwa mfano, wanategemea maji, wanategemea hospitali, wanategemea zahanati, wanategemea barabara, wanategemea madaraja, wanategemea university. Sasa wakati ambapo serikali inajiandaa kuwaletea wananchi maji, kazi ya viongozi wa dini ni kuwafariji wananchi, kuambia wananchi subirini kidogo, maji mtapata, mama yupo. Subirini kidogo, barabara zitakuja, mama yupo. Subirini kidogo, hiki kitatengenezwa, mama yupo. Ndiyo kazi ya viongozi wa dini, ni wafariji wenza, wanafariji wananchi wakiwa wanasubiri serikali waletee maendeleo. Ni wajenzi wenza. Sasa ukiwachanja hawa, kwa mfano ukamchanja mtu kama GWAJIMA kasahau Biblia yote, ukamchanja shehe mwingine kasahau Qur'ani yote, tunakuwa na viongozi wa dini wao kama zombi hivi hivi tu.